Tuko hapa na Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Tuko hapa na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Tuko hapa pia, tuko hapa na kiongozi wa chama cha PNU Mheshimiwa Peter Munya na viongozi wengi ambao wamefika hapa leo kuja kutusalimia na kukaa na sisi. Nimeona wenzangu hapa, Mheshimiwa Rogers Muturi, Senator Okong'o Omogeni, na mimi niko hapa na kiongozi wa muhimu sana kwa maisha yangu ambaye ni mwenyekiti wa chama changu, anaitwa Vincent Kemosi. Huyu ndio chairman wangu wa Jubilee na viongozi wengine wote. Abantu bamintora mbatebi igo ntagete abageni batokwanere ritang'ani gose bono tari boigo manye ko Mheshimiwa Okong'o Omogeni e microphone no Mheshimiwa Kemosi ba introduce abageni bari bande twaigwananire bone mogotegerera ake igo. Ninasema nataka kuwaita principals kwanza wawasalimie, alafu tutaita wale viongozi wengine ambao wako hapa. Niko na hata viongozi wa National Office wa chama cha Jubilee, mtawasalimia wote. Sasa kwanza Mheshimiwa Peter Munya.
Watu wa Nyamira, mjambo? Hamjambo tena. Leo ni leo, msema kesho ni muongo. Wakenya wameshikana kuhakikisha hii serikali ambayo imeharibu uchumi, ikaharibu elimu, ikaharibu afya ya Kenya iondoke. Mnakubali waondoke? Mnakubali waondoke? Na sisi tukiwa tumeshikana nanyi na tukiwa na kiongozi huyu wenu Dr. Fred Matiangi na hii timu ingine ya opposition tunawapeleka nyumbani. Harambee! Harambee! Na naona senior counsel rafiki yangu bwana ambaye tumesoma na yeye anaendelea kuhudumia nyinyi hapa Nyamira. Si hiyo ni sawa sawa? Hiyo ni sawa sawa? Kama serikali imeshindwa na majukumu yake ile ya kawaida, hawezi endesha elimu vizuri, hawezi mambo ya afya, security imezorota kila mahali. Kuna haja waendelee kukaa? Kuna haja? Asubuhi mwapeleka nyumbani, si ndio? Wale wanasema hivyo nione kwa mkono hapa, nifurahi nikienda Meru. Huko Meru tumewashikilia Matiangi huko pia. Tuko pamoja nanyi, tupeleke hii serikali nyumbani. Asanteni.
Haya, Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Abandu ba Nyamira, mulembe, muko sawa? Munakaribisha serikali ijayo, inclusive government. Tukisema harambee, nataka tujue kama kuna watu wa one term Nyamira ama hapana. Harambee! Harambee! Nyamira! Nyamira! Kisii! Kisii! Tumeamua ni one term. Hebu nione mikono yote. Sisi tumeamua Bwana William Ruto ni one, sababu imekuwa na uongo mwingi sana hapa Nyamira. Mimi nilikuwa waziri wa maji, tulikuwa na mpango wa kuleta ile damu ya Bunyunyu, tulikuwa na mpango wa kujenga ile damu ya Magwagwa. Huyo jamaa tangu aingie miaka 4 amejenga damu ya Bunyunyu kweli? Aliahidi kujenga Magwagwa, amejenga kweli? Aliahidi ataleta airport katika kaunti hii, ameleta kweli? Zile barabara aliahidi amejenga kweli? Ni mwongo si mwongo? Aende asiende?
Sisi tumeamua tangu jana mtupe huyu Dr. Fred Matiang'i, tutatembea pamoja, tutaenda bega hadi turudishe William Ruto wapi? Tumrudishe wapi? Ili turekebishe mambo ya hospitali na afya, Ruto must. Ili kurekebisha mambo ya elimu, Ruto must. Ili kuacha mambo ya majenzi kuuawa, Ruto must. Na sisi tumesema Bwana Ruto hawezi tuzuia kuja Nyamira, hawezi tuzuia kuja Kisii. Jana ametoa wahuni ati sisi wageni wa Fred Matiang'i tusikanyage hapa. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mumetukaribisha. Ile katiba George Anyona alipigania na Raila Odinga, katiba Muliro na Jaramogi walipigania, katiba Rubia na Matiba walipigania, inatupa ruhusa twende hapa Nyamira, twende Kisii, tusemezane na Wakenya wenzetu. Sisi tuambia wana two term, muwe huru kuja kuuza sera zenu hapa, na sisi wenye one term tuwe huru pia tuje tuuze sera zetu. Mtatuunga mkono jamani? Jana nimetembea Kisii, wameamua ni one term. Jana tumeona Kisii ni mbaya bwana, hapa Nyamira ni mbaya. Bwana Zakayo ambie ni mbaya, ni mbaya. Jana hakulala, nasikia amemeza Brufen usiku mzima. Ameze Brufen asimeze? Ni mbaya, si mbaya? Semeni ni mbaya. Sema mbaya, mbaya. Asante, Mungu awabariki.
Haya, Korera yetu, rafiki yetu sana, former Vice President, ndugu yangu mkubwa, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka.
Asanteni. Korera zangu hoye! Nyamira hoye! Abanto baminto mbuya more? Mbuya more naende. Hata wale huko juu kwa kuko wana aya, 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 aya. Nikisema Wiper mtanisaidia? Mtaniambia tukomboe nchi. Kwa hiyo nikisema Wiper, sema komboa Kenya. Wiper! Wiper! Nyamira! Harambee! Ni one term hapa Nyamira? Mna mean kabisa ni one term? Na tumeona kweli you mean business. Tumeona Abagusii mean business. Omogusii mahali KISII yako dunia nzima, anaangalia hapa sasa Nyamira asubuhi ya leo. Sio mara yangu ya kwanza, sio mara ya pili. Hata nilikuja that time tukaenda mpaka juu, tukafungua ofisi ya Wiper pale chini, na hata nimeona bado iko ofisi. Mjipigie makofi. Sisi na ndugu zetu wa Jubilee na DCP na DAP-K Kenya na PNU tuko timu moja. Hakuna uhasama. Ukiona Wiper, umeona Jubilee. Jipigie makofi. Na kwa hivyo ndio naona huyu rafiki yangu hapa anaitwa Ben Momanyi. Ben Momanyi. Oguo, oguo, oguo. Igo, igo, igo. Igo, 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 igo. Ben Momanyi. Igo, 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 igo. Kumbe hamjasahau. Tulikuja na mimi nilikuwa na tabia ya kukuza viongozi wenu. Wengine tunafaulu, wengine hatufaulu. Nilianza na Ben Momanyi, hata akijaribu kuwa mjumbe wa Borabu, tukaanguka kwanza. Akarudi akawa akachaguliwa. Kwa hivyo mkituona tujue ni timu moja. Fred Matiang'i ako na huyu vijana huyu wote hawa na wengine kama yule msichana anaitwa Bosibori, anaitwa Nora, anatafuta kiti cha ubunge Dagoretti North. Akiingia huko, hata Kisii atakuwa ameingia Nairobi, si ni kweli? Atakuwa ameingia Nairobi na anajitahidi zaidi, amesoma sana. Sitaki kutaja wale wengine hapa, Fred atawataja. Hata Victor Ogeto, Fred, unajua huyu. This man is more than a brother to me. Unamjua? As you said that Kemosi is your Is your chairman. Huyu Victor Ogeto ndiye deputy chair ya Wiper, anaitwa Swanya na ni wakili wa Gachagua. Tumpigie makofi Victor Ogeto. Kwa hivyo tuko jamii moja. Nia yetu ni kusema Ruto ang'atuke mamlakani. Kung'atuka is meaning business. Tuliona jana wamejaribu kuleta wahuni ati wazuie team ya alternative government isiingie Kisii na Nyamira. Na kwa hivyo wale ambao wameumizwa ni jukumu la huyu Ruto na Murkomen ambao wanasimamia usalama. Mamlaka ya serikali yoyote duniani kokote ni kulinda, ni kulinda, ni kulinda maisha ya wananchi. Lakini jana aleta wahuni, wengine hawatoki hata huku, wanauawa bure, na wananchi wamesema wao hawatazuiliwa mikutano yao kwa sababu ni haki yenu ya kikatiba. Wangapi wanajua ni haki yenu katiba kufanya msimamo, kuchukua msimamo wa kisiasa, kufanya mkutano bila kuleta shida? Kwa hivyo msiogope na msiusiwe uoga. Lakini jana tuliona hawa korera zangu hawezi kuuziwa uongo. Yaani jamaa alikimbizwa, yaani kama kuzuia mto Nile isielekee huko in Mediterranean Ocean. Lakini tukiwa hapa, naomba kwa heshima tumkumbuke one of our foremost human rights defenders. I don't know whether you have seen it, Fred. We lost Bwana Kiai yesterday. He had kidney failure. Na tukiwa hapa, because it's our first meeting, tukumbuke wale wote mashujaa wetu wazalendo, patriots, ambao wanakufa, wengine wanasalimu vile afya ilivyo, mwili hii iko shida, na hiyo SHA ndio hiyo imeleta shida ya William Ruto. Kwa hivyo dakika moja tumkumbuke ndugu yetu Kiai ambaye alilala jana, Mugambi Kiai, roho yake ilale vyema. Kwa hivyo tukisonga leo, nataka nyinyi wakorera zengu mjue tutashikana na Fred Matiang'i. Si mtapatia yeye jana? Si amekuwa spokesman ya Bagusi? Wangama nataka Kalonzo na Matiang'i na Riggy G na huyu rafiki yetu Mumeru huyu ntaka Kumameru, na hata hawa wote tushikamane, Riggy G, waheshimiwa my brother Eugene Wamalwa, Ingo yote pamoja na Tembea, Kenya imeshikana. Ruto anajua kudanganya sana. Juzi anaeta mkutano anasema nitawashinda hawa kina Kalonzo na 2 million. Yaani yeye anaota tu ya kikuchao. Safari hii hakutakuwa wizi wa kura Kenya. Ruto ajue ajianze kujiandaa, atoke mapema. Harambee! Harambee!
Hapa Kisii tuelewa wakati wa mvua, lakini mtukubali tu tuwasalimie na tuambieni kwamba tuko pamoja.
Hata bei ya majani chai yameharibu.
Kenya imeumia zaidi chini ya uongozi mbovu wa udanganyifu wa William Ruto, na ndio Wakenya wanasema one. Wangapi wako one term tena? Tunataka tuone one term. Harambee! Na mimi nikisema Wiper because Kenya inahitaji wazalendo. Hata tukapindua jina ya Wiper Movement tukaiita Wiper Patriotic Front. Sisi tuko mstari wa mbele kama wazalendo. Nikisema Wiper, nipatie komboa Kenya. Wiper! Wiper! Matiang'i, Kalonzo, Riggy G, wa Kisii wote, korera zangu, harambee! Asanteni. Ni hayo tu kwa sababu ya wakati.
Sasa the second deputy president of the Republic of Kenya, ndugu yetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Asante. Hi cousins. Hi Makuzo. Cousins, hi. Mimi nimekuja mambo ya familia. Mimi leo siasa naachia Dr. Fred Matiang'i. Mimi nataka nikae na familia yetu. I miss you my cousins.
I miss you my cousins. I'm happy to see you. Jana tumekuwa na sherehe nzuri sana. Lakini kabla sijasema, mnajua chama yangu inaitwa nini? Inaitwa nini? Kazi yake ni nini? Kazi yake ni gani? Siwacha nisikize ground kwanza. Hapa kunaitwaje? Mnasemaje? Ati? Ati? Hapa ni one time. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende? Kasongo. Sasa makuzo, mimi nauliza, jana tumekuwa na sherehe ya maana sana katika jamii ya Omogusii. Wazee wakiongozwa na mzee Matundura na wengine wameconsult jamii ya Bagusii, wakaamua kiongozi wa jamii ya Wabagusii na msemaji pekee wa jamii ya Omogusii ni Dr. Fred. Okay. Iko namna hiyo? Hata nyinyi mko hapo? Hebu munioneshe. Sasa huyu Kasongo amepangia huyu Matiangi asiende popote. Na amesema ukitaka kung'oa mti unaanza na mizizi. Anasema atamuhangaisha hapa nyumbani. Hapa. Si ndio? Ametafuta vijana wangapi? Wangapi? Moja anaitwa Osoro, mwingine anaitwa Nyakundi, mwingine Muhindi. Hii Nyakundi kwao ni wapi? Kwao ni wapi? Wapi? Ati hapa? Nyinyi ndio mlimchagua? Nyinyi ndio mnatatiza Matiangi? Nyinyi ndio shida ya Matiangi? Nyinyi ndio shida ya Matiangi? Huyu mtoto anapewa pesa milioni 5 every week ahangaishe Matiangi. Mbona mnamkubalia? Mbona mnakubalia? Huyo kijana aende asiende? Huyo ni msaliti ya jamii, si ndio? Mtu yote anahangaisha Matiangi, anahangaisha jamii ya Omogusii. Msifikirie ni Matiangi anapiga, anapiga jamii. Mtakinga heshima ya jamii. Huyo kijana aende asiende? Mumeamua hamjaamua? Mimi nitarudi hapa. Mimi nikiwa cousin, akipata kula 1000 nitakuja hapa na kiboko nitachapa nyinyi. Aende asiende? Huyo vijana wamebebewa akili na Ruto. Kazi yao ni kumuinamia na kumwabudu kama ni Mwenyezi Mungu. Anaitwa wewe Nyakundi, yes sir. Si ndio? Wewe Nyakundi, enda pale Kisii, tatiza Matiangi, tatiza jamii. Hii jamii yenu ni bure, hakuna pahali naweza enda. Hii jamii hawezi toa kiongozi, ni bure, si bure? Aende asiende? Mimi nasema watu ya hapa Kitutu Chache, nyinyi mko na kibarua. Kibarua ya kwanza hapa, kama mnataka Fred Matiangi afaulu, huyo kijana mumukalie hapa nyumbani. Mtamkalia? Akifika hapa naambiwa kwenda Sugoi, si ndio? Mtakubalia tatizo mtoto wenu? Na mumwambie hiyo pesa umepewa na Kasongo, kwenda ukakule huko Sugoi. Mtauza mtoto wenu pesa? Wakisii watu wangu, my cousins, can you sell your son and the community shilingi 200? Tena hii pesa ya Kasongo ni pesa imelaaniwa, iko na damu ya Gen Z, ni ile imeibiwa Kenyatta National Hospital. Wagonjwa hawakufi kwa sababu ya ugonjwa, wanakufa na njaa. Hii pesa ya wagonjwa ikiibiwa inapatiwa Nyakundi, analetea nyinyi. Nyinyi mnakula, mnauza mtoto yenu, mnauza jamii. Mtakubali? Nionyesha kwa mkono huyu Nyakundi ya kwenda, ya kwenda, ya kwenda, ya kwenda. Harambee! Tutakuja siku ingine mkutano kubwa, si ndio? Mtakuja kutembea Wamunyoro. Ni nani ataleta nyinyi? On one condition. Mimi nitasikiza ground. Nikisikia mumekalia hiyo kijana, nitatoa basi 100 mkuje Wamunyoro. Mtamkalia? Kwani mumekosa mjumbe ya kuchagua? Wako watu ya kupinga eh? Wako wapi? Wako wapi? Eh?
Nani? Na mbona sasa mko na kiongozi hapa mnaleta mtoto ya kusumbua wa Kisii? Harambee! Asanteni, Mungu awabariki.
Aya, harambee! Abantu baino mbare iga buna Geoffrey Asanyo, Dr. Ndemo, Joshua Nyarenchi, Atandi James, Richard Mwebi na Engineer Araka Abuga. Abutari abantu baseina mobamanyete na inche abande n'abasani bane baminto abanto ba Kitutu Chache North motagotokonya.
Majani chai bonus mwaka huu ilikuwa ngapi? Shilingi 10 na ngapi? 13. Na wakati Kibaki na sisi tulikuwa kule, kumbukeni, one time bonus ilikuwa imefika hata karibu 50 shillings. Sasa imeteremka, na sababu ni kuharibu uhusiano na nchi jirani. Majani chai yetu wengi wanaotumia ni nchi kama Pakistan, Egypt na hapa jirani Sudan, hasa upande wa Khartoum. Lakini Ruto ameingia kule, ameshikama na wahuni huko mpaka mkubwa wa serikali angawaje ni ya majeshi kule anaitwa General Burhan akasema hataki majani chai kutoka Kenya. Ndio sasa bei inashuka chini kwa sababu ya Ruto kuingilia masuala ya kindani ya nchi jirani. Kwa hivyo hata uhusiano wa kimataifa Ruto ameharibu, na ndio hata dunia nzima inangojea sisi kina Fred Matiang'i na sisi zote na Rigathi Gachagua. Kwanza Rigathi, nikimaliza nitampatia microphone. Unajua nini? Yeye huyu waziri ameniambia asubuhi, yule Eugene Wamalwa, unajua alikuwa waziri wa defense, anajua mambo ya vita sana yule kijana. Ndio wakati mmoja tulipigwa tear gas, sikuona vile Eugene aliwacha mimi kwa gari. Mimi nilibaki kwa gari kwa sababu alikuwa na tactic. Yeye ni waziri wa defense. Akaniambia kuna bomu moja inamilikiwa na Marekani inaitwa Bombard 52. Yaani inafika mahali ndugu Rigathi anateremsha hiyo bomu. Hiyo bomu inamgonga mpaka Ruto ajui anaenda wapi, anachanganyikiwa kwa sababu alifanya maajabu. Kwa hivyo zote tunasema hakuna mmoja wetu. Ukimguza Matiang'i umeguza Kalonzo. Ukimguza Eugene Wamalwa umeguza Matiang'i. Ukimguza Riggy G umegusa kila mmoja wetu, na dunia hii itapasuka, lakini lazima Ruto amejua mambo yake kwisha. Kwa hivyo tushikamane, huyu jamaa tumtoe mamlakani. Kwa hivyo Mungu abariki sana korera zangu. Nitaongeza wasichana wawili kama mtaendelea kushikamana namna hii. Nyasaye awalinde sana.
Aya, ndugu yangu, the second Deputy President of the Republic of Kenya, the Honorable Rigathi Gachagua.
Sironga oi! Sironga oi! Hapa ndio Sironga. Eh? Hapa ni wapi? Nyamira. Hapa ndio Nyamira. Eneo bunge gani? West Mugirango. Pale Kemosi alikuwa mjumbe. Oh. Mimi asante kwa makaribisho. Nimekuja na salamu kutoka Mlima Kenya. Mumepokea? Tena nimekuja na salamu kutoka Wamunyoro. Mnajua Wamunyoro? Nimeambiwa nikifika nimsalimie. Lakini mimi mnajua chama yangu, mnajua inaitwa nini? Kazi yake ni gani? Kazi ya DCP ni gani? Kazi ya DCP ni gani? Sinisikiza ground. Hapa Nyamira mnasemaje? Eh? Ati?
Sisikii vizuri. Ate Nyamira mnasemaje? Harambee! Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Huyu Kasongo, safari ya kupeleka yeye nyumbani imeanza jana hapa katika Gusiiland. Jana tumekuwa na sherehe ya maana sana katika jamii ya Abagusii, ambaye nyinyi mumeamua kupitia wazee wenyu, Mzee Matandura na wengine, ya kwamba sasa muko na kiongozi wa jamii na msemaji pekee ambaye ndio mkubwa, kiongozi ya Abagusii na ndio msemaji wa Abagusii, Daktari Fred Okengo Matiangi. Anaweza hawezi? Ainuliwe asiinuliwe? Apewe asipewe? Sasa sisi tumeungana na yeye na tunaomba ruhusa tutembee na yeye Kenya zote pamoja tukatafute uongozi, kwa sababu kwanza sisi ni familia, si ndio? Mimi nimekuja hapa, you know I'm your cousin. Hi cousin. Hi cousin. Hi Makuzo. Makuzo wapendane wasipendane? Makuzo watembee pamoja wasitembee pamoja? Makuzo watafute serikali pamoja wasitafute? This is a reunion of the family, the family of cousins. Na familia ikiketi iongee, hiyo ni maneno ya familia ya nyumbani. Nimesikia Ruto jana aliita mkutano na ile vijana vibaraka wale wanasumbua hapa Kisii. Huyu anaitwa Osoro, mwingine anaitwa Nyakundi, na ile kijana anaitwa Jahil. Ati anauliza kwa nini Kalonzo na Wamalwa na Riggy G wameenda Kisii. Wewe Kasongo, sikia. Keep off family matters. Wachana na mambo ya familia. Si yako na familia yake? Si afanye mkutano ya familia yake? Family yetu ikikutana iko makosa? Si lazima tukutane tuongee mambo yetu? Sisi watu ya Abagusii tunataka tushikane kama simiti. Watu ya mlima ya Abagusii tunafanana. Sisi ni watu ya bidii. Kazi ya matatu hata mumepita sisi. Manyumba yote mumejenga Nakuru, Rongai, Nairobi, kila pahali. Hata huko jela, watu ya mlima na watu ya Abagusii sisi ndio wengi.
Mheshimiwa Are Dr. Arege bakorie kerogo omwana ominto Anthony Kibagendi oye etuoni ene etuoni gose tari etuoni etuoni boronge etuoni nyarogoncho ekobuga mambia basi bono tiga mbatebi chinsa chiabeire chimbe nonde iga na omwana ominto Dr.
Tuendelee kukaa huko jela nane huko.
Ondari korwa Bosongo mwaka Machogu noaltanera Ezekiel ori maega Omheshimiwa Gloria Orwoba ori maega Omheshimiwa Sonko abachumbe ba Gusii korwa ari maega nindoche bosi bori korwa Maate Swanya bonsi pi noo bare abanto baito na abarai ba Jubilee bonsi noo bara. Lakini niwaombe tafadhali, kwa sababu ya wakati. Nimeona akina Mercy Gakuya, former MP Kasarani, Eric Changanya igana osobo. Asante. Sasa mnikubalie hivi, kwa sababu hatuwezi kwenda, wacha tu niwaulize principals peke yake wawasalimie ili tuende kwingine. Tuko na wajumbe wengi, tutawa introduce. Kwa hivyo wacha kwanza, kabla sijamuita Mheshimiwa Gachagua, nataka kumuita Eugene Wamalwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Peter. Kusema tu jambo alafu tuende, mvua itatunyeshea. Unajua hapa Kisii mvua inanyesha saa yote. Haya, sasa 1 minute ya kusema halo halo, then nataka hawa tumalize, alafu tuende kwa Mheshimiwa Kalonzo tumalizie na ndugu yetu former Deputy President Rigathi Gachagua. Haya, Peter Munya.
Watu wetu wa Kisii, hamjambo? Hamjambo tena.
Sisi tumekuja kutembea na ndugu yetu Bwana Dr. Fred Matiangi ambaye mnamjua ni mchapakazi, si ndio? Ama si mchapakazi? Alichapa kazi kwa serikali ya Uhuru, akalainisha elimu, akalainisha security, akailainisha mambo ya ardhi, na sisi tunaona anatosha kuchukua uongozi wa Kenya. Anatosha, hatoshi? Anatosha, hatoshi? Hata mambo ya majani chai tulichangia na yeye pamoja nikiwa waziri wa agriculture, majani chai ikakuwa sawasawa. Sasa imeharibiwa, ile guaranteed return ni mamritasi ikatolewa. Sasa mkulima wa majani chai ni hohehahe, hapati chochote. Sasa sisi tunataka mtu wa kazi. Mambo ya mdomo tumetosheka, mdomo, midomo, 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 midomo bure tumetosheka. Tunataka mtu wa nini? Mtu wa nini? Ndio tumeshikana sote sote hapa United Opposition. Yule mmoja atashika, atapatiwa hiyo tikiti na grupu hii yote, tutaenda pamoja. Hiyo ni sawa sawa? Si nione harambee basi nitosheke. Harambee! Harambee! Harambee!
Haya, Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Abandu ba Kegoge mbuya more. Asanteni kutukaribisha hapa. Serikali ya Kenya ijayo imeundwa jana Gusii Stadium. Muna habari? Vile hapa Gusii mmetupa huyu Omugambi anaitwa Fred Omugambi muya muno. Sisi tumesema mambo ya serikali ya Kenya ni tumemaliza, sawa sawa. Mambo ya Kasongo ni kufinish, kufinish. Lakini nasikia amesema eti atakuja atafute vijana wa Kegoge hapa, vijana wa Nyamira, vijana wa Kisii. Ati yako anawaletea kitu inaitwa Nyota. Hiyo pesa ya Nyota sio ya Ruto bwana. Hiyo ni pesa ya Benki Kuu ya Dunia, sawa sawa. Sasa msikubali akuja hapa wachanganye na pesa ya Nyota. Lakini jana nimeona Kisii wameamua ni one term. Kegoge nawauliza hapa, ninyi ni one? Hapa ni one term? Hata alete nyota, hata alete jua, hata alete mwezi, ni mbaya. Semeni mbaya, mbaya, mbaya. Asante, Mungu awabariki.
Ndugu yangu Vice President wa Mheshimiwa Mwai Kibaki ambaye ni kiongozi wa Wiper na kolera yetu, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka.
Asanteni korera zangu hoye. Abantu ba mbindu embiamore, asanteni kwa sababu ya hali ya hewa hapa Kisii, twaelewa ni wakati wa mvua, lakini mtukubali tu tuwasalimie na tuambieni kwamba tuko pamoja. Kenya imeumia zaidi chini ya uongozi mbovu wa udanganyifu wa William Ruto, na ndio Wakenya wanasema one. Wangapi wako one term? Tena tunataka tuone one term. Harambee! Na mimi nikisema Wiper because Kenya inahitaji wazalendo. Hata tukapindua jina ya Wiper Movement tukaiita Wiper Patriotic Front. Sisi tuko mstari wa mbele kama wazalendo. Nikisema Wiper, nipatie Komboa Kenya. Wiper! Wiper! Matiangi, Kalonzo, Riggy G, wa Kisii wote, korera zangu, harambee! Asanteni. Ni hayo tu kwa sababu ya wakati.
Sasa the second Deputy President of the Republic of Kenya, ndugu yetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Asante.
Hi cousins. Hi Makuzo. Cousins, hi. Mimi nimekuja mambo ya familia. Mimi leo siasa naachia Dr. Fred Matiang'i. Mimi nataka nikae na familia yetu. I miss you my cousins. I miss you my cousins. I'm happy to see you. Jana tumekuwa na sherehe nzuri sana. Lakini kabla sijasema, mnajua chama yangu inaitwa nini? Kazi yake ni nini? Kazi yake ni gani? Siwacha nisikize ground kwanza. Hapa kunaitwaje? Mnasemaje? Ati hapa ni one term. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo? Sasa Makuzo, mimi nauliza, jana tumekuwa na sherehe ya maana sana katika jamii ya Omogusii. Wazee wakiongozwa na mzee Matundura na wengine wameconsult jamii ya Bagusii, wakaamua kiongozi wa jamii ya Wabagusii na msemaji pekee wa jamii ya Omogusii ni Dr. Fred. Okay. Iko namna hiyo? Hata nyinyi mko hapo? Hebu munioneshe. Sasa huyu Kasongo amepangia huyu Matiang'i asiende popote. Na amesema ukitaka kung'oa mti unaanza na mizizi. Anasema atamuhangaisha hapa nyumbani. Hapa. Si ndio? Ametafuta vijana wangapi? Wangapi? Moja anaitwa Osoro, mwingine anaitwa Nyakundi, mwingine Muhindi. Hii Nyakundi kwao ni wapi? Kwao ni wapi? Wapi? Ati hapa? Nyinyi ndio mlimchagua? Nyinyi ndio mnatatiza Matiang'i? Nyinyi ndio shida ya Matiang'i? Nyinyi ndio shida ya Matiang'i? Huyu mtoto anapewa pesa milioni 5 every week ahangaishe Matiang'i. Mbona mnamkubalia? Mbona mnakubalia? Huyo kijana aende asiende? Huyo ni msaliti ya jamii, si ndio? Mtu yote anahangaisha Matiang'i, anahangaisha jamii ya Omogusii. Msifikirie ni Matiang'i anapiga, anapiga jamii. Mtakinga heshima ya jamii. Huyo kijana aende asiende? Mumeamua hamjaamua? Mimi nitarudi hapa. Mimi nikiwa cousin, akipata kula 1,000 nitakuja hapa na kiboko nitachapa nyinyi. Aende asiende? Huyo vijana wamebebewa akili na Ruto. Kazi yao ni kumuinamia na kumwabudu kama ni Mwenyezi Mungu. Anaitwa wewe Nyakundi, yes sir. Si ndio? Wewe Nyakundi, enda pale Kisii, tatiza Matiang'i, tatiza jamii. Hii jamii yenu ni bure, hakuna pahali naweza enda. Hii jamii hawezi toa kiongozi, ni bure, si bure? Aende asiende? Mimi nasema watu ya hapa Kitutu Chache, nyinyi mko na kibarua. Kibarua ya kwanza hapa, kama mnataka Fred Matiang'i afaulu, huyo kijana mumukalie hapa nyumbani. Mtamkalia? Akifika hapa naambiwa kwenda Sugoi, si ndio? Mtakubalia tatizo mtoto wenu? Na mumwambie hiyo pesa umepewa na Kasongo, kwenda ukakule huko Sugoi. Mtauza mtoto wenu pesa? Wakisii watu wangu, my cousins, can you sell your son and the community shilingi 200? Tena hii pesa ya Kasongo ni pesa imelaaniwa, iko na damu ya Gen Z, ni ile imeibiwa Kenyatta National Hospital. Wagonjwa hawakufi kwa sababu ya ugonjwa, wanakufa na njaa. Hii pesa ya wagonjwa ikiibiwa inapatiwa Nyakundi, analetea nyinyi. Nyinyi mnakula, mnauza mtoto yenu, mnauza jamii. Mtakubali? Nionyesha kwa mkono huyu Nyakundi ya kwenda, ya kwenda, ya kwenda, ya kwenda. Harambee! Tutakuja siku ingine mkutano kubwa, si ndio? Mtakuja kutembea Wamunyoro. Ni nani ataleta nyinyi? On one condition. Mimi nitasikiza ground. Nikisikia mumekalia hiyo kijana, Nitatoa basi 100 mkuje Wamunyoro. Mtamkalia? Kwani mumekosa mjumbe ya kuchagua? Wako watu ya kupinga yeye? Wako wapi? Wako wapi? Eh? Nani? Na mbona sasa mko na kiongozi hapa mnaleta mtoto ya kusumbua wa Kisii? Harambee! Asanteni, Mungu awabariki.
Aya, harambee! Abantu baino mbare buna Geoffrey Asanyo, Dr. Ndemo, Joshua Nyarenchi, Atandi James, Richard Mwebi na Engineer Araka Abuga.
Tuko hapa na ndugu yangu Mheshimiwa Vice President Kalonzo Musyoka.
Abutari abantu baseina mubamanyete na inche abande n'abasani bane.
Tuko hapa
Na Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Tuko hapa na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Tuko hapa pia, tuko hapa na kiongozi wa chama cha PNU Mheshimiwa Peter Munya na viongozi wengi ambao wamefika hapa leo kuja kutusalimia na kukaa na sisi. Nimeona wenzangu hapa, Mheshimiwa Rogers Muturi, Senator Okong'o Omogeni, na mimi niko hapa na kiongozi wa muhimu sana kwa maisha yangu ambaye ni mwenyekiti wa chama changu, anaitwa Vincent Kemosi. Huyu ndio chairman wangu wa Jubilee na viongozi wengine wote. Abantu bamino mbatebi igo ntagete abageni batokwanere ritang'ani gose bono tari boigo manye ko Mheshimiwa Okong'o Omogeni e microphone no Mheshimiwa Kemosi ba introduce abageni bari bande twaigwananire bone mogotegerera ake igo. Ninasema nataka kuwaita principals kwanza wawasalimie, alafu tutaita wale viongozi wengine ambao wako hapa. Niko na hata viongozi wa National Office wa chama cha Jubilee, mtawasalimia wote. Sasa kwanza Mheshimiwa Peter Munya.
Watu wa Nyamira, mjambo? Hamjambo tena. Leo ni leo, msema kesho ni muongo. Wakenya wameshikana kuhakikisha hii serikali ambayo imeharibu uchumi, ikaharibu elimu, ikaharibu afya ya Kenya iondoke. Mnakubali waondoke? Mnakubali waondoke? Na sisi tukiwa tumeshikana nanyi na tukiwa na kiongozi huyu wenu Dr. Fred Matiangi na hii timu ingine ya opposition tunawapeleka nyumbani. Harambee! Harambee! Na naona senior counsel rafiki yangu bwana ambaye tumesoma na yeye anaendelea kuhudumia nyinyi hapa Nyamira. Si hiyo ni sawa sawa? Hiyo ni sawa sawa? Kama serikali imeshindwa na majukumu yake ile ya kawaida, hawezi endesha elimu vizuri, hawezi mambo ya afya, security imesorota kila mahali. Kuna haja waendelee kukaa? Kuna haja? Asubuhi mnawapeleka nyumbani, si ndio? Wale wanasema hivyo nione kwa mkono hapa, nifurahi nikienda Meru. Huko Meru tumewashikilia Matiangi huko pia. Tuko pamoja nanyi, tupeleke hii serikali nyumbani. Asanteni.
Haya, Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Mlembe, tuko sawa. Tunakaribisha serikali ijayo, alternative government. Tukisema harambee, tunataka kama kuna watu wa one term Nyamira ama hapana. Harambee! Harambee! Nyamira! Nyamira! Kisii! Kisii! Tumeamua ni one term.
Ni one, sababu amekuwa na uongo mwingi sana. Hapa Nyamira, mimi nilikuwa waziri wa maji, tulikuwa na mpango wa kuleta ile damu ya Bonyonyo, tulikuwa na mpango wa kujenga ile damu ya Magwagwa. Huyo jamaa tangu aingie miaka 4 amejenga damu ya Bunyunyu kweli? Aliahidi kujenga Magwagwa, amejenga kweli? Aliahidi ataleta airport katika kaunti hii, ameleta kweli? Zile barabara aliahidi amejenga kweli? Ni muongo si muongo? Aende asiende? Sisi tumeamua tangu jana mtupe huyu Dr. Fred Matiang'i, tutatembea pamoja, tutaenda bega hadi turudishe William Ruto wapi? Tumrudishe wapi? Ili turekebishe mambo ya hospitali na afya, Ruto must. Ili kurekebisha mambo ya elimu, Ruto must. Ili kuacha mambo ya majenzi kuwawa, Ruto must. Na sisi tumesema Bwana Ruto hawezi tuzuia kuja Nyamira, hawezi tuzuia kuja Kisii. Jana ametoa wahuni ati sisi wageni wa Fred Matiang'i tusikanyage hapa. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mumetukaribisha. Ile katiba George Anyona alipigania na Raila Odinga, katiba Muliro na Jaramogi walipigania, katiba Rubia na Matiba walipigania, inatupa ruhusa twende hapa Nyamira, twende Kisii, tusemezane na Wakenya wenzetu. Sisi tuambia wana two term, muwe huru kuja kuuza sera zenu hapa, na sisi wenye one term tuwe huru pia tuje tuuze sera zetu. Mtatuunga mkono jamani? Jana nimetembea Kisii, wameamua ni one term. Jana tumeona Kisii ni mbaya bwana, hapa Nyamira ni mbaya. Bwana Zakayo ambie ni mbaya, ni mbaya. Jana hakulala, nasikia amemeza Brufen usiku mzima. Ameze Brufen asimeze. Ni mbaya si mbaya? Semeni ni mbaya. Sema mbaya, mbaya. Asante, Mungu awabariki.
Aya, kolera yetu, rafiki yetu sana, former Vice President, ndugu yangu mkubwa, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka.
Hey, asanteni. Korera zangu hoye! Nyamira hoye! Abantu baminto mbuya more. Mbuya more naende. Hata wale huko huko juu kwa kuko wana aya aya aya. Nikisema Wiper mtanisaidia? Mtaniambia tukomboe nchi. Kwa hiyo nikisema Wiper sema komboa Kenya. Wiper! Wiper! Nyamira! Harambee! Ni one term hapa Nyamira? Muna mean kabisa ni one term. Na tumeona kweli you mean business. Tumeona Bagusi mean business. Omugusi mahali musi, Kisii yako dunia nzima anaangalia hapa sasa Nyamira asubuhi ya leo. Sio mara yangu ya kwanza, sio mara ya pili. Hata nilikuja that time tukaenda mpaka juu, tukafungua ofisi ya Wiper pale chini, na nimeona bado iko ofisi. Mjipigie makofi. Sisi na ndugu zetu wa Jubilee na DCP na DAP-K Kenya na PNU tuko timu moja, hakuna uhasama. Ukiona Wiper umeona Jubilee, jipigie makofi. Na kwa hivyo ndio naona huyu rafiki yangu hapa anaitwa Ben Momanyi. Ben Momanyi. Oguo, oguo, oguo. Iguo, iguo, iguo. Igo, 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 igo. Ben Momanyi. Igo, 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 igo. Ah, kumbe hamujasahau. Tulikuja na mimi nilikuwa na tabia kukuza viongozi wenu. Wengine tunafaulu, wengine hatufaulu. Nilianza na Ben Momanyi hata akijaribu achaguliwa. Kwa hivyo mkituona tujue ni timu moja. Fred Matiang'i ako na huyu vijana huyu wote hawa na wengine Kama yule msichana anaitwa Bosibori, anaitwa Nora, anatafuta kiti cha ubunge Dagoretti North. Akiingia huko hata Kisii ata